Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutufanya wanawake tuwe majasiri na wenye moyo wa kuthubutu, kwa sababu kila nikiangalia mama yule halali, rais wetu halali, na anafanya kazi kwa bidii, ameweza sana kunifanya niwe ni mtu mmojawapo wa kujaribu na kusema kwamba ninaweza kwenda kuwania na kuthubutu kuchukua fomu ya kugombea udiwani wa kata ya Buyuni. Ninawaomba wananchi na jamii nzima ya kata ya Buyuni waweze kuwa na moyo na mimi, yani wanitie moyo, kwa sababu mimi kwanza, ukiwa diwani unajua kwamba ni mwakilishi wa wananchi. Mwakilishi wa wananchi ni kukazia yale mahitaji muhimu ya wakazi wale na jamii nzima ya kata ya Buyuni yanaenda kutekelezwa kutokana na serikali kuu inavyoweka miradi yake, ni nani wa kwenda kufuatilia, nikiwa na maana ya miradi gani. Serikali kuu ina mipango dhubuti ambayo tayari budget inasomeka katika kiwango cha kuleta lami na barabara zinazopitika katika mitaa yetu 8 ya kata ya Buyuni. Wananchi wa pale Buyuni wategemee nini? Wategemee kwanza, mimi nitakuwa na mawasiliano mazuri na mbunge wangu ambaye atateuliwa pale, atagombea, atakuwa pamoja na mimi katika kinyang'anyiro cha kwenda mwezi wa 10 katika uchaguzi mkuu. Ninatamani sana niwe na mawasiliano naye mazuri, na nitafanya kwa sababu ninaelewa kabisa bila mawasiliano na mbunge wangu na taasisi zote zinazoendana na fursa za kimaendeleo kwa ajili ya kata ya Buyuni kupitia jiji, nitafanya mimi kwa kiwango cha juu. Afya mama na mtoto kwanza ndio kipaumbele changu, lakini kwenye elimu nitajitahidi kwenda kutafuta hata wawekezaji, wadau wa elimu, ili waweze kutuletea vitu ambavyo vipo katika mstari wa kumwelimisha mtoto wa Buyuni na kumweka katika mazingira safi, kuanzia vyoo, kuanzia madawati, kuanzia hata ile ya kusema mtoto apate chakula akiwa shuleni ili apate elimu, apate afya nzuri.
Takapochaguliwa kuwa diwani kwa mara ya pili, tutaanzia pale ambapo tumeishia, na naamini kwenye bajeti ya 2025/26 kuna mambo mazuri ambayo tumeyatenga kwa ajili ya maendeleo ya kata ya Kitunda. Kwanza tutaanza na elimu, tutajenga shule mbili mpya za msingi kwenye mtaa wa Kipera, lakini pia mtaa wa Lelini. Kwenye elimu hapo hapo tutaongeza sekondari moja ili iweze kukizi wanafunzi ambao wanafaulu kutoka kwenye shule za msingi kuingia sekondari. Kwenye afya tunahitaji kupata kituo cha afya, na namshukuru Mama Samia, tayari tulishatenga bajeti ya ujenzi wa kituo cha afya kata ya Kitunda. Naamini tunaenda kuweka miundombinu vizuri ili wananchi waweze kupata huduma ya afya iliyoboreshwa. Lakini tukienda kwenye swala la miundombinu, kata ya Kitunda watatembea kifua mbele kwa sababu barabara zetu zina wakandarasi sasa wanajenga barabara kwa kiwango cha lami. Ukianzia barabara ya Lelini, mkandarasi yuko site anajenga barabara kwa kiwango cha lami, na ile barabara kuu inayotoka Banana kuingia Kitunda, mkandarasi yuko site na amepewa zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya kujenga barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola. Nimshukuru Rais kwa kuruhusu hizo fedha hizi ili zije kujenga barabara hii ambayo kweli ilikuwa ina mashimo makubwa sana. Barabara ya kutoka Masai kwenda kwa Mparange tulishapata budget ya zaidi ya milioni 650 kwa ajili ya kuiwekea kifusi. Lakini ile barabara ya Kipera tutamalizia pale upande ambao hauna zege, na naamini miaka hii mitano ambayo mimi nitapata fursa, basi miundombinu inaenda kukaa vizuri.
Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti wa kuona sisi vijana tunafaa, sisi vijana tunaweza na tunaweza kumsaidia kazi. Kwenu nyinyi wana Gongo la Mboto, mimi diwani wenu mtarajiwa niliwaahidi kwamba katika yote nitakayoyafanya, swala la msingi na zaidi ni kutoa ushirikiano katika huduma za jamii. Ninawakumbusha tena, mimi diwani wenu, tutatoa gari kwa ajili ya kusaidia wagonjwa na mazishi, tutafungua ofisi ya sheria kutoa huduma za jamii, Lakini vile vile tutasaidia pamoja na mbunge atakayekuja katika swala zima la kuleta wajasiriamali pamoja kutumia SIDO. Ninawaomba sana mniunge mkono katika kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mambo ya afya, usalama, miundombinu ya ndani pamoja na ushirikiano wa kijamii. Wana Gongo la Mboto, hii ni nafasi yetu sasa wote kushikana mkono na kuona tunaelekea wapi. Ninaomba kura za msingi, kura nyingi za kishindo kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Namuombea kura mbunge atakayekuja mtarajiwa, na mimi pia naomba najiombea kura za udiwani kwa Kenneth Alphonse Mlawa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!